Hii ni Mtoro TV.
Alwarithatu minan nisai, katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kukurithi katika wanawake wenyewe wako 10. Alwarithatu minan nisai ashara, ambao wanaweza kukurithi katika wanawake wako 10. Kwanza ni albintu, binti yako automatically anaingia kuja kukurithi. Lakini vile vile wa bintu al-ibni, wa bintu al-ibni, na mtoto wa kike wa mtoto wako wa kiume. Elewa hii lugha hapa. Binti yako ndiyo mtu wa kwanza katika miongoni mwa wanawake wanaokurithi. Anayefuatia ni wa bintu al-ibni, binti wa mtoto wako wa kiume, yani maana yake mjukuu wako wa kike katika miongoni mwa wanaokurithi. Baada ya binti yako, anayefuatia ni binti ya mtoto wako wa kiume, anaweza kuja kukurithi. Kwa hiyo ifahamike hivyo. Na mwingine al-ummu, mama. Mama anaingia moja kwa moja kuja kukurithi, huyu anakuwa ni mtu wa tatu. Lakini waljaddatu, na bibi. Bibi anaweza kuja kukurithi, lakini atakurithi iwapo mama atakuwa hayupo. Lakini vile vile na huyu bibi ni bibi wa upande wa kwa baba, anaweza kuja kukurithi. Lakini vile vile waljaddatul um, na bibi mzaa mama vile vile anaweza kuingia katika mirathi. Lakini mtu mwingine wal ukhtu shaqiqa, na dada yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza kuingia katika mirathi ya kukurithi. Dada yako mliyezaliwa baba mmoja mama mmoja anaweza kuja kuingia katika mirathi na akakurithi. Lakini mtu mwingine wal ukhtu al-abi, na dada wa baba mmoja, umezaliwa naye dada yako baba mmoja, huyu naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi yako. Wal ukhtu al-ab wal ukhtu al-um, na dada yako wa mama mmoja mliyezaliwa baba mmoja anaweza kuingia katika mirathi yako. Na mwingine wazauja, wazauja maana yake mke wako, naye vile vile anaweza kuingia katika mirathi. Walmu'tiqa, na yule ambaye aliyemwacha huru mtumwa. Kwa hiyo hawa ndio watu 10, ukijumlisha wale 15 wanamume, ukijumlisha na hawa 10, jumla wanakuwa ni watu 25. Hawa wametajwa ndani ya Qur'ani. Hawa wametajwa ndani ya Qur'ani kwa hawa ndio katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kuja kukurithi. Sasa katika haya mafungu tuliyoyataja yako sita, haya ni mafungu ambayo kuna watu maalumu ambao wanayarithi. Kuna watu maalumu haya mafungu wanakuwa wanayarithi. Tulisema fungu la kwanza ni nusu, fungu la pili ni robo, fungu la tatu ni thumuni, fungu la nne tukasema ni thuluthi, fungu lingine tukasema ni thuluthani, fungu lingine tukasema ni asudusi. Haya ndiyo mafungu maalum. Sasa haya mafungu yana watu wake wa kurithi. Sasa je, ni nani kwa mujibu wa sheria anaweza kupata nusu kwa mujibu wa sheria? Fungu la nusu lina watu wake maalum na watu hao wako watano. Fungu la nusu, yani iwe itakavyokuwa, lakini mwenye haki ya kupata fungu la nusu katika mali ya marehemu ni watu watano. Mtu wa kwanza ni azauji, mume ndiyo anaweza kupata nusu, lakini atapata nusu katika wakati gani? Idha lam yakun lizaujati far'un warith, itakapotokezea yule mke wake hakuna mtu wa kumrithi mwingine, yani maana yake hakuna far'i. Far'i maana yake ni mtoto. Kwa hiyo mke ikiwa atafariki, mume anaweza kurithi nusu katika mali ya mke wake ikiwa yule mke hakuacha mtoto. Kwa hiyo mume anaweza kupata nusu ya mali ya mke wake. Kupata nusu ya mali wa bintu, binti anaweza kupata mali nusu katika mali iliyoachwa na mzee wake. Kwa mfano, umefariki ukaacha binti yako mmoja. Umefariki ukaacha binti yako Mmoja. Huyu binti anaweza kupata nusu. Hapa naomba niweke mfano kidogo ili muweze kunielewa. Kwa mfano, umefariki, umeacha binti yako mmoja na umemwacha na mama yako mzazi, umefariki. Kimsingi ni kwamba mama anapata moja ya sita ambayo tulisema ni asudusi katika darsa iliyopita kwamba mama anatakiwa apate moja ya sita, na huu ndio mgao wa mzazi, mzazi mama na mzazi baba, hawa wanapata moja ya sita katika mali yako. Kwa hiyo ukiacha kwa mfano mtoto na ukamwacha mama mzazi, mgao wake hapa ni kwamba mtoto inatakiwa achukue nusu ya mali yako na mama inatakiwa aweze kuchukua moja ya sita ya mali yako. Je, mgao unaweza kufanyika vipi hapa? Kwa mfano, labda umeacha milioni 100, mtoto wa kike anatakiwa achukue nusu, maana yake inatakiwa achukue milioni 50, na mama inatakiwa aweze kuchukua moja ya sita. Je, hapa utagawa vipi uweze kupata huyu apate moja ya sita na huyu achukue nusu yake? Hapa kuna kitu kinaitwa KDS, kigao kidogo cha shirika. Kwenye elimu ya mirathi kama nilivyowaambia, kuna mathematics, kuna mahesabu, na haya ndiyo masomo ambayo hata wanaosoma shuleni wanakimbia. Mathematics ni somo ambalo huwa halinogi hata kwa wanaosoma shule. Nafikiri watu wengi waliokuwa wanasoma watakuwa wanajua kwa mathematics watu wengi walikuwa wanaikimbia. The same katika elimu ya dini, katika somo ambalo latumia hesabu ni somo la mirathi. Kwa hiyo ndio maana unasikia kuna kigao kidogo cha shirika KDS. KDS unasoma shule, lakini ukija katika Uislamu na kwenyewe kuna KDS, kuna kigao kidogo cha shirika. Sasa hawa mgao wao itakuwaje? Hawa mgao wao unakuwa kama ifuatavyo. Kigao kidogo cha shirika kinakuwa ni sita. Kigao kidogo cha shirika kinakuwa ni sita. Umeacha mke au umeacha mama na binti yako mmoja, binti anatakiwa apate nusu. Kwa hiyo hapa mgao wake kitagaiwa kigao kidogo cha shirika ambapo ni sita. Kitakachofanyika, huyu binti atachukua nusu ya sita, atachukua thuluthani, thuluthi mbili, au atachukua nusu ya mali katika mali aliyoacha mzee wake. Maana yake atachukua nne katika hizo sita. Kigao kidogo cha shirika kitakuwa ni sita. Huyu binti atachukua nne katika hizo sita. Nini kitakachofuatia? Kitakachofuatia, huyu mwanamke, yani mama yako mzazi, naye atachukua moja ya sita. Maana yake atachukua fungu moja, pale itabakia fungu moja. Katika yale sita, mtoto wa kike kachukua manne na mama yako mzazi anachukua moja. Manne na moja ukijumlisha inakuwa ni matano. Kwa hiyo hapa kuna fungu moja litakuwa limebakia. Je, ili fungu moja linakwenda wapi? Hapa ndio unapata kitu kinaitwa arraddi. Wiki iliyopita niliwaambia katika mirathi kuna kitu kinaitwa arraddi au arrujuu. Kuna kitu huwa kinarudi katika mirathi tena. Kuna kitu huwa kinarudi katika mirathi na kinawarejea wale wale waliokuwa wamerithi mwanzo, baada ya kuchukua mafungu yao yale ya kisheria. Fungu la kisheria, huyu binti anachukua thuluthani, anachukua thuluthi mbili ambapo ni mafungu manne, na mama anachukua moja ya sita, yanakuwa ni mafungu matano. Kuna fungu moja limebakia. Lile fungu moja litakalobakia inatakiwa na lenyewe ligawanywe. Litagawanywa katika mfumo gani? Litagawanywa katika mfumo ule ule kwamba binti anatakiwa achukue thuluthani, achukue thuluthi mbili. Maana yake ni kwamba ile moja iliyobakia itagawanywa katika mafungu matano. Binti atachukua mafungu manne na lile fungu moja tena litarudi kwa mama yako mzazi. Hivi ndivyo inavyogaiwa mali ikiwa itatokezea umemwacha binti yako mmoja pamoja na mama yako mzazi. Kitu tumepata, tumeelewa vizuri eh? Hivyo ndivyo anapopata binti yako kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hapo unapata kitu kinaitwa KDS, kigao kidogo cha shirika. Huyu anakuwa amepata nne thuluthi mbili, huyu anakuwa amepata moja ya sita, na huyu anakuwa na ile moja iliyobakia inakwenda kugaiwa mara tano. Binti anachukua tena nne na mama yako anachukua moja, mali inakuwa imekwisha. Kwa hiyo huo ndio mgao. Kwa hiyo katika miongoni mwa wanaopata nusu ni mwanamume. Itakapotokezea huyu mwanamume mke wake amefariki na yule mwanamke hakuacha mtoto.
Lakini mwingine binti, binti anaweza kupata nusu katika mali ya baba yake. Lakini vile vile anaweza kupata nusu wa bintul ibni, na binti wa mtoto wako wa kiume anaweza kupata nusu ya mali, lakini itategemea wakati gani, nani hayupo, ndio anaweza kupata nusu ya mali. Binti wa mtoto wako wa kiume, maana yake anaweza kupata nusu ya mali katika mali ya babu yake, anaweza kupata nusu ya mali katika mali ya babu yake. Yule binti anaweza kupata nusu ya mali katika mali ya babu yake, itategemea kuna nani na nani hayupo, ndio anaweza kupata nusu ya mali. Lakini vile vile mtu mwingine wal ukhtu, dada, dada naye vile vile anaweza kupata nusu ya mali. Al ukhtu shaqiqa, dada wa baba mmoja mama mmoja anaweza kupata nusu ya mali, itategemea katika wakati gani. Lakini mtu mwingine anaweza kupata nusu, wal ukhtu al abi, na dada wa baba mmoja anaweza kupata nusu ya mali, itategemea katika wakati gani. Kwa hiyo hawa ndio watu watano wanaoweza kupata mgao wa nusu ya mali. Hawa ndio watu watano wanaoweza kupata mgao wa nusu ya mali iliyoachwa na marehemu, si vinginevyo. Hawa watano ndio wanaweza kupata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu.
Hii ni Mtoro TV.